Unajua kwanza nimeshtuka kukutana naye hapa. Siku nyingi, afu vipi hiyo suti? Umeenda kwenye interview?
Karen ni mke wangu. Unaenda wapi? Mbona mabegi yako nje?
Yaani unavyoongea hapa kama mtu. Mke wangu.
Mimi ni mume wako, kwa nini unatoka? Hebu acha matani bwana Karen. Nisikilize basi, nisikilize.
Kwani unataka nini?
Twende tukaongelee ndani basi. Hapa nje utanitia aibu mke wako.
Uongee na nani? Yaani tuongee kuhusiana na nini? Tuongee kuhusiana na nini?
Wewe ni mke wangu, kwa nini uondoke bila idhini yangu? Nilichokufanya nikakuudhi ni kipi mpaka uondoke?
Kwa ngoja nikwambie. Kwa hiyo hujui ulichonikosea mimi. Kwenda kunizalilisha kwa wazazi wangu faki 20,000, unaenda kutolea mimi mahali 20,000, nani nikakwambia mimi 20,000? Ukiniangalia mimi na 20,000.
Lakini si ulisema utanipenda jinsi nilivyo Karen, kwa nini unanifanyia hivi?
Tuze nikapendana na maskini. Ushinda kujiongeza?
Hebu acha mambo yako.
Sikia, nimechoka maisha ya kula dagaa faki, nimechoka bana, nimechoka. Utanisha dagaa mpaka lini? Ile misumari yako utanisha mpaka lini?
Ndio maana nikakwambiaje nivumilie, sababu mimi mwenyewe niko bado natafuta na haso, lisi nitafute hata ukuku na wewe siku moja ule mpenzi wangu.
Faki, nimekuvumilia ndani ya miaka 4. Kipi ulichobadilisha? Kipi ulichobadilisha?
Ndio maana ndio lengo la kuwa na haso, bado nahangaika. Nikikipata utakula mke wangu, utashiba na wewe.
Alafu ngoja niangalie vizuri. Unahisi mimi wa kunilisha michicha na madagaa.
Basi sawa, unataka kula kuku, hivyo vitu nitavitafuta, nitakuletea. Muda ni bado.
Alafu usinichekeshe, unaweza kunilisha kuku wewe?
Tatizo mke wangu unanidharau.
Hebu achana na mimi.
Kwani nimekukosea nini mpenzi wangu mpaka unataka uondoke? Basi samani kama
Faki ya mwari hai. Faki. Eh, faki ye. Faki mwari huu. Eh, faki. Ah, mwari. Usinga usina dakiri wewe. Ade ifaki ni faki ya wapi? Ha? Urifaki ni wewe.
Shikamoo kwanza.
Shikamoo ya nini? Shikamoo pesa. Hizo shikamoo ni kelele tu. Watu wamekaa hapa toka asubuhi, hata masabufa haya hayafanyi kazi.
Mzee ndo kwanza ni
Wamekaa hapa giza mpaka saa hizi watu tunakula vyakula kama tola. Mpaka tuje tule na mamende. Usiku no u. Unataka mende wangu akacheze disco wapi?
kwani unavyofikiri mzee, mimi napenda kukaa kwenye giza?
Nataka hela ya umeme, mimi sielewi hapa. We kila siku unakuja saa 8, kila siku saa 8 ja usiku huyu vantu vikire haja vasavi. Noche? Usipa kasema sina pesa, ade ungekuja kupanga ya umeme, si uende Chang'ombe huko kakae.
Ah.
Kuna vibanda viko kule. Nenda kakae hata posta hapo. Vantu toria wale na kirumbu da mwanga hakuna.
Mzee hata unachoongea sikuelewi kwanza.
Pere pesa lusu wahid we.
Basi sawa, samahani mzee wangu, nisamehe kwa
Hela za alikasusu mnazo huko mnakunywa tu. Ha? Lakini pesa ya umeme hakuna. Kila siku naingiza mademu hapa. Na nataka pesa.
mzee, demu gani umeona anaingia huko?
Nipe hela bwana, vingine tusichimbue huko.
Basi wewe ngoja nikakope hapo afu nije nifanye mchakato.
Wewe ukakope, ukakabe nosaka mpesa vitu vya ajabu nsosaka tu.
Sawa, ngoja.
Lusu wa hedi wewe. Hayawani mkubwa wewe.
Mbona jakarta wanachanga haraka haraka hivyo?
Oa babu, tuchangie basi chap chap nini?
Haina noma mwanangu.
Mchezo mwanangu.
Oya.
Oa wewe wakuja chukua basi.
Mwanangu tucheze bwana, mbona hivyo?
Oya, bwaga bwaga hapa.
Oa leta tuendelee
Ah.
Huyu naye sikaachwa huyu.
mwanangu.
Una mawazo sana rafiki yangu aisi.
Huyu kijana wako umemtoa wapi kwani?
Huyu bwana huyu.
Eh.
Huyu wa kule milimani huyu.
Ona juzi pale unampelekesha
Oa twende anza.
Oh, hiyo kiswe.
Tembea na kisu.
Huyu
Mwanangu
Da mwanangu
suka huo huyu.
changamka mjini hapa.
unacheza sijui hata michezo gani yani da.
Mwanangu si unajua tena hali tete.
Cheza wewe.
hivi, unampa hela ya kula huyu kijana wako?
Huyu bwana huyu mvivu
Eh.
Oa umo fresh twende mpaka hapo
kenge huyu.
Naona umpelekesha pelekesha huko kazini mbaya yani.
babu. Oa nyonya viwili babu.
Oya piga saba hizo.
Da, wasema nini mwanangu, subiri kwanza. Hebu ngoja kwanza mimi niongee naye huyu jamaa wewe. Njoo tuchonge mwanangu. Sijui na matatizo gani.
Ongea naye kweli mwanangu.
Kuna mwanangu shida nini? Yaani muda wote yani nakuona mwanangu yani kama ndio ile yani mwanangu yani umepoa kinoma yani.
Mimi mwanangu nikueleza shida zangu, wewe mwenyewe utaweza ukaona mambo gani nimepitia mpaka sasa hivi na nipo kwenye hali hii.
Da, kwa hiyo mwanangu wewe tatizo gani hilo kukumba?
Mke wangu amenikimbia.
Pole sana.
Huwezi amini bro. Kaniacha ile hali bado ninamhitaji. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia bado nampenda sana mke wangu. Mimi ndo maana sipendi wanawake.
Yaani hapo umesema neno mwanangu. Bora useme kwamba wanawake nini wewe upige chini kuliko kusema masuala ya kwanza kujinyonga tena, si unajua? Ukianza kujinyonga afu inatokea nini? Unaenda kuhukumiwa huko mbele kwa Mungu. Umeona? Kwa hiyo mwanangu usiwaze wala nini, sisi tunakomaa, tunapambana afu tunatoboa yani.
Oh, nyoka.
Oa.
Oh, mwanangu mnakaa kaa vile mizigo ya mavi. Kuna kazi huku mzee kashakuja mjue.
Oa,
Da,
Anapiga makelele
tunakuja babu.
usiwaze babu.
huku.
Oa ndio hivyo mwanangu kuwazo tu afu safi hapo.
Chapu chapu.
Baki vipi?
Oa, inakuwaje?
Mbona umechafuka hivi babu?
Hamna mwanangu, majukumu.
Mwanangu mchafu mwanangu. Kwa unafanya kazi wapi sasa hivi?
Gereji hapo.
Gereji. Hivi mwanangu ulimaliza chuo eh?
Niliua eh.
Ulimaliza degree masters kabisa.
Masters nilimaliza.
Ehe, ikawaje sasa?
Nilipomaliza mwanangu nimetafuta dili sana mwanangu, sipati mishi yoyote, kwa hiyo tu nikaamua tu nijichanganye. Ndio maana unaniona hivi.
Hivi uliniambia ulisomea nini vile?
IT.
IT, IT. Mambo ya kompyuta. Sasa kuna mwanangu wewe hapo anahusika na hizo mishi. Mimi naweza nikakuconnect ukapata mchongo. Achana na mambo ya gereji.
Oh, serious mwanangu.
Mwanangu wewe kwa elimu yako huwezi kufanya hivi vitu. Alafu mimi mwanao nipo bado blood yako nipo hai. Wewe unatoboa, wewe sio angalia mwanangu, umekuwa mweusi. Ukifanya kazi mwaka na huo weupe wako unakuwa na rangi kama hii hapa. Yaani hata mimi hapa ndakupita. Yaani utakuwa na rangi hii. Umeona hiyo? Hivi sio unaonaga mafundi wa gereji? Sema mimi sisemi kwa nia mbaya, lakini nasema yani wewe kwa elimu yako, wewe unatakiwa ucheze, wewe unacheza na vidole tu sasa hivi.
No.
Achana na mambo ya nanilii ya maoili kule. Sasa sikia. Nakupa namba ya mwanangu huyo. Si una simu hapo?
Mwanangu nipe. Na
Najua simu ya WhatsApp hauna wewe mwanangu. Choka baya mwanangu. Alafu wangu umefua sana mwanangu.
babu wache babu.
Tatizo nyinyi hapo mnakoga na mbwembwe mkiwa mnasoma nyinyi.
Hem, nipe hiyo namba mwanangu.
Sasa tulia. Andika namba yake 07 isave hapo. Yaani namba kati ya namba zote unazozisave, bora hata ufute zingine, hii ya msingi sana.
Nimsave nani sasa mwanangu?
Huyu mshikaji atakusaidia.
Sema mcheki mwanangu.
Wewe usimcheki, wewe niachie mimi, kila kitu niachie mimi.
Ah.
Wewe umesoma nyinyi mna elimu zenu bwana, mtakiwa nyinyi ndio sisi tunapiga vibomu bwana. Msema mwanangu kitu kimoja. Wewe ukifanikiwa sio ukaniona mimi kama mimi hapa mimi namna gani vipi? Mimi mwanao sijasoma lakini ndio hivyo tunahangaika mjini.
Hamna, siwezi kukosa. Wewe kizazi kitambo mwanangu, siwezi kukuacha.
Mwanangu mimi nikiwa nakupiga mizinga huo na wewe
Fresh, fresh, haina.
poa mwanangu.
Poa.
Poa mwanangu naye.
Sema nini? Sema fresh. Kwa kuwa tu umenisaidia namba.
Fresh. Kwenda kanaye mikono bwana mchafu na wewe.
Oya barida mwanangu.
Fresh.
Faki.
Yes, Karen.
Unajua kwanza nimeshtuka kukutana na wewe hapa. Siku nyingi, afu vipi hiyo suti?
Unaenda kwenye interview? Sijazoea kukuona hivi. Sijazoea kukuona kwenye mabonga mabonga yako. Hey, jamani, dunia inaenda haraka sana. Faki wewe kuvaa suti ukadamshi hivyo. Makubwa.
Hamna, nimekuja kupata chakula hapo KFC.
He? Umekuja kufanyaje?
Pata chakula FFC.
Wapi? Dunia inaenda kasi jamani. Faki wakuja FFC. Sehemu ya watu wenye pesa zao. By the way, nipo na bebi wangu. Tumekuja kupata lunch hapa. Hapa unaposema unaenda. Sina uhakika hata kama unaenda kweli. Ngoja nimuite, tamani umfahamu. Babe.
Nitakupigia baadaye. Sorry, nitakupigia baadaye. Hey, bosi. Vipi le? Kwema?
Kwema bwana Rafa.
Kwanza nashangaa sana kuona hapa. Vipi? Maana wewe muda wote una holiday, una weekend. Vipi leo imekuwaje?
Nikuja kupata chakula hapo FFC sababu nimeenda kupima nikaambiwa nina ulcers.
Dah, aisee pole sana bosi wangu.
Sawa sawa.
Mke wangu, huyu ni bosi wangu anaitwa Faki.
Asante.
Unavyoona tunakuja huku FFC tunakula, tuna enjoy weekend kama hivi. Huyu ni ananilipa mimi mshahara. Kwa hiyo ina maana huyu ndo meneja wetu. Kwa hiyo afu hata huyu pia ukigombana naye mke wangu, wewe ndo mkorofi. Ina maana huyu anaheshimika kuanzia na wale watu wa reception mpaka si wenye uongozi wa kule katikati hadi juu kule. Kwani huyu ndo bosi wetu. Ila sasa mke wangu, huyu jamaa bwana amenifundisha mimi kitu kikubwa sana. Ndio maana mimi hapa mpaka sasa hivi naitwa Rafa, vitu vingi navichukua kutoka kwake. Huyu bwana alinisimulia kwamba mke wake alishawahi kumkimbia. Mke wake alimkimbia. Katika kumkimbia bwana aliishi maisha ya tabu sana huyu bwana. Huyu bwana ameuza hadi nini hizo sumu za panya, mende, si kunguni. Huyu bwana kauza chipsi. Yaani in short ameaso sana. Ila bwana nachomsifia sana ni funzo sana katika jamii yetu. Hakukata tamaa mpaka sasa hivi amefika hapa, amekuwa bosi wetu. Ndio huyu bwana bosi wangu mke wangu. Samahani bosi, simu inaita. Acha nikaongee na simu nitakucheki. Mke wangu, samahani, ngoja niongee na simu nitakucheki sasa hivi.
Alright.
Nisubirie. Hapo. Nakuja, nipo njiani.
Faki, Faki.
Vipi? Usikilize nini? Ah, usinishike, usinishike. Si una mume wako? Si una mume wako? Niache kila mtu aishi kivyake.
Faki.